Wananchi 1113 wamepoteza maisha kutokana na ajali zilizosababishwa na pikipiki maarufu kama bodaboda katika kipindi cha 2022 hadi 2024. Bunge la Tanzania limeelezwa, ambapo naibu waziri wa mambo ya ndani Daniel Sillo ametoa takwimu hizo bungeni Dodoma leo Jumanne Februari 11 wakati akijibu swali la msingi la mbunge wa viti maalum Fatuma Hassan Taufik. Mbunge huyo ameuliza ni wananchi wangapi wamepoteza maisha kutokana na ajali za pikipiki kati ya mwaka 2022 hadi na 24. Katika swali la nyongeza, Taufik ameuliza ni mkakati gani wa kuwadhibiti madereva wa pikipiki ambao wamekuwa na utaratibu wa kupakia abiria zaidi ya mmoja, yani mishikaki, ambao ajali ikitokea huweza kupoteza maisha wote. Naibu waziri amesema kati ya wananchi hao madereva na pikipiki waliopata ajali na kufariki dunia ni 759, abiria waliopanda pikipiki na kupata ajali zilizosababisha vifo vyao ni 283. Kwa upande wa wananchi waliokuwa wanatembea kwa miguu kando kando ya barabara au njiani ama walikuwa wanavuka barabara na kupata ajali ya kugongwa na pikipiki na kufariki dunia ni 71. Amesema nitoe wito kwa madereva wote wanaoendesha pikipiki kuzingatia sheria ya usalama barabarani ili kupunguza ajali zinazoathiri wananchi wengi na kupunguza nguvu kazi katika taifa letu. Sillo amewataka madereva pikipiki kuzingatia sheria za usalama barabarani ikiwemo kutopakia abiria zaidi ya mmoja, na akamwagiza kamanda wa polisi wa usalama barabarani kuliangalia jambo hilo. Wakati Sillo akieleza hayo, takwimu za jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani ajali zilizorekodiwa kati ya mwaka 2019 hadi 2023 zilikuwa 10,174, sawa na wastani wa ajali 2035 kila mwaka. Takwimu hizo zilionyesha zaidi ya nusu ya ajali, asilimia 53, zilisababisha kifo cha angalau mtu mmoja na angalau mtu mmoja aliyejeruhiwa kwenye kila ajali. Kwa mujibu wa taarifa hiyo ya polisi, katika kipindi cha miaka 5 iliyopita, Watanzania 4 hadi 5 walifariki kila siku kutokana na ajali za barabarani, wakati wengine 7 hadi 8 wakijeruhiwa kila siku. Je, bodaboda wako unamwambia nini?